Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com, ikiwa ni siku nyingine tena, karibu tuweze kupitia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia tutaangalia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na ninaanza na gazeti la Uhuru, kweli daima. Mangula afunguka kuhojiwa Membe Kinana, pia Makamba, ni kuhusiana na utekelezaji wa maelekezo ya NEC ya CCM kwa kamati yake ya usalama na maadili ya taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili. Disemba 13, 2019, siku ya kikao cha NEC, CCM ilipoagiza Kinana Membe wahojiwe. Waziri Mpina ashtuka kasi ya umeme vijijini. Habari zaidi zote hizi mbili zinapatikana katika ukurasa wa 3 na moja katika ukurasa wa 8. Polisi ya msaka anayedaiwa kuahidi utajiri atakaye waingilia warembo 59. TAKUKURU ya charuka vinara wizi fedha SACCOS na ushirika, ni gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo anakuambia kocha Yanga apewa onyo, Ngasa Kabwili wafungiwa. Samatta kuivaa Leicester, lakini Jangwani warudisha matumaini. Mrithi wa Suarez asakwa. Hili ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi kama ambavyo unaliona asubuhi ya leo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wenyewe inatuambia Magufuli apewa mtihani mzito. Viongozi wa dini, wanasiasa, wanaharakati wampa mambo matatu. Lakini kampuni za simu za vurugwa, usajili wa laini waporomosha mapato, wa kurejesha wateja. Mikoa minne kupata mvua kubwa, habari zaidi katika ukurasa wa 8. Lakini wajawazito wafariki dunia wakisaka huduma ya matibabu. Siri mikoa minane kuvurunda mitihani ya tajwa, lakini wakurugenzi matumbo joto, kwa kuna picha ya Waziri Jafo. Hakuna malalamiko hotuba za Chadema. Samatta afunika mauzo ya jezi Villa Park. Katika ukurasa wa nyuma upande wa habari za michezo, Samatta afunika mauzo ya jezi Villa Park, ashusha thamani ya jezi za Pepe Reina Dan Drinkwater. Yanga Sports Club baada ya dhiki faraja. Yanga yalimwa fine, Mbelgiji aonywa. Tanzania Daima hivi. Katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, linatuambia Magufuli aunogesha mjadala wa uchaguzi, ni baada ya kauli yake kwa mabalozi kuhakikishia uchaguzi huru na wa haki. Apongezwa, wengine wasema utanoga akigeukia katiba. TANESCO yaokoa bilioni 23.5 kila mwaka, yatekeleza miradi kabambe. Jafo kumkabidhi Magufuli madedi waliogeuka mchwa. Lakini Mjema aagiza ombaomba wote Ilala wakamatwe. Wimbo wa marehemu Komba watajwa kesi ya vigogo Chadema. Serikali kuipatia KCMC bilioni 2 za kukarabati jengo la mionzi. Lakini Mpina aunda timu kuchunguza kodi kampuni ufugaji samaki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Katika upande wa habari za michezo, kamati ya saa 72 ya muonya Emer, lakini kocha arejesha tabasamu Yanga wakichapa Singida United. Azam nao waendeleza ubabe CCM Kambarage. Gazeti la Majira hili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hofu wa Tanzania kuzuiwa Marekani, yadaiwa raia wake kunyimwa visa. Serikali yasema ni habari za mtandaoni, ubalozi wasema ibaki ilivyo. Serikali yaeleza ilivyojiandaa kukabiliana na nzige wekundu waharibifu. Habari hii katika ukurasa wa 2. Mchungaji mbaroni tuhuma kumchoma mwanae, lakini Nimri yatangaza kuanza kutibu tezi dume kutumia mitishamba. Katika upande wa habari za michezo, Samatta ahamisha mashabiki England, Imera weka rekodi Yanga ikiua Singida, soka la kuvutia la tawala, Molinga na usajili mpya walipa, Azam FC nayo yachanua. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, mvua kubwa kutikisa mikoa minne kuanzia leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini misururu ya yeyuka usajili laini, wanaozamia Marekani waleta ugumu wa visa, lakini TAKUKURU yaokoa bilioni 4 ufisadi ushirika. Yanga yazindukia kwa Singida United, Tanzania itafuzu kombe la dunia 2022. Eimera aonywa, Yanga yatozwa fine. Sitaki watu wagombee mali zangu, kauli ya Wolper hiyo. Hili ni gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Mwananchi linatuambia Kigwangalla wanataka kuniua, ni kauli aliyoitoa katika mitandao ya kijamii kuwa kuna njama dhidi yake, atoboa siri za ulinzi mkali aliyopewa. Ahadi ya uchaguzi uhuru na haki 2020 yatiliwa shaka na wadau wa siasa, lakini virusi hatari vyazidi kusambaa, serikali yasema imejipanga. Lissu ashtaki umoja wa mabunge duniani. Lakini habari nyingine anasema Zitto afungua kesi kutetea UCAG wa Profesa Assad. Morris Angara Emery Row Kwatu, Samatta atoboa siri Aston Villa England. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti linatuambia ligi kuu bara, Singida 1 Yanga 3. Hii ndo ile Yanga yenyewe yapiga mtu 3. Huyo Morrison anajua hadi aibu. Samatta mechi 10 za kumbeba Aston Villa, lakini 7 ashtukia kitu huko Msimbazi. Yule mpiga vigeregere Yanga, sitaki kuwa shabiki wa kulaumu. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa nyuma inasema maaba ni uwe Mbappe aizungumzia Liverpool azua utata. Aubameyang atakiwa Barca kumrithi Luis Suarez. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakia siku njema.